Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 aya ya 6 mpaka ya 11. Tusikilize somo lenyewe. Ikawa siku ya Sabato nyingine, aliingia katika sinagogi akafundisha. Na mulikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimuvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, "Ondoka, simama katikati." Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, "Nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza?" Akawakazia macho wote pande zote. Akamwambia yule mtu, "Nyosha mkono wako." Akaunyosha, mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kutibu kama kazi kulikuwa kunakatazwa siku ya Sabato. Kazi hiyo ingeweza kufanyika kama maisha ya mgonjwa yalikuwa hatarini. Yule mgonjwa ambaye mkono wake wa kuume ulikuwa umepooza, maisha yake kama walivyoona Mafarisayo hayakuwa hatarini. Huyo angeweza kurudi siku nyingine. Lakini Bwana Yesu alikuwa anatanguliza upendo na huruma kwa mwenye shida, kwa mgonjwa. Iwe maisha yake yamo hatarini au la, lakini kikubwa ana shida, anaumwa. Ndiyo maana aliwauliza wale ambao walikuwa wanamuvizia kuona kama atafanya kazi ya kuponya siku ya Sabato. Je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Kuponya roho au kuangamiza? Sabato ilikuwa ni siku ya kumshukuru Mungu kwa kazi nzuri ya uumbaji na ukombozi, na hivyo ni lazima kuitakatifuza. Lakini kwa nini binadamu, kazi ya Mungu, ambaye ni sura na mfano wa Mungu, anapokuwa ameumbuliwa, kwa nini asisaidiwe? Ukweli huu uliwaumiza na wakaanza kufanya mipango ya kumtenda mabaya. Lakini mipango yao ya kumuua ilisaidia kuondokana na Sabato ya zamani na kuwa na siku ya Bwana, siku inayokumbusha ufufuko wa Bwana, uumbaji mpya, ukombozi wa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Bwana alifufuka siku inayofuata Sabato ya Kiyahudi, na hiyo ikawa ndiyo siku ya Bwana, Dominika, siku ya kumshukuru Mungu kwa huu uumbaji mpya, siku ya ukombozi, siku ambayo tunapaswa kuishika kitakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu, na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
Usifanye kazi siku ya Jumapili, ni kupumzika siku ya Jumapili ndugu yangu. Usifanye kazi siku ya Jumapili ndugu yangu, ni kupumzika siku ya Jumapili ndugu yangu. Usifanye kazi siku ya Jumapili, hiyo ni siku ya Bwana. Usifanye kazi siku ya Jumapili ndugu yangu, ni kupumzika siku ya Jumapili ndugu yangu. Usifanye kazi siku ya Jumapili ndugu yangu, ni kupumzika siku ya Jumapili ndugu yangu. Usifanye kazi siku ya Jumapili, hiyo ni siku ya Bwana.